Tusi naiona BASATA wakinifungia selusi zira nazopata mia filmia. Halo? Halo? Kaka. Vipi kaka? Una shida gani? Umekaa peke yako hapo alafu hata mazingira yenyewe sio rafiki. Nini shida mzee? Naam? Una shida gani mzee wangu? Muoneni? Anaondoka. Matusi naiona BASATA wakinifungia.
Shem, mambo
Poa.
za kwako?
Nzuri.
Mbona siku hizi sikuoni nyumbani?
Amna, mimi nipo tu.
Hamna, unajua siku hizi sikuoni, mara kuuliza mara sikuoni. Alafu mbona kama vile ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Shida ni nini Shem? Na duniani yenyewe kuna mambo. Ndio anaonekana mawazo sana yule. Niondoke zangu. Odi. Odi.
Karibu.
Sasa hivi Shem. Watu za kwako. Mimi nimeona tangia muda wote tuliokutana pale, mimi nikaona tu nikufuate, nikuulize Shem. Kwani shida ni nini? Mbona kama una msongo wa mawazo sana?
Amna shemeji yangu, nipo sawa tu, hata usiwaze.
Hapana Shem, wewe niweke tu wazi, shida ni nini? Mitihani ipo kwa kila binadamu na mitihani tumeumbiwa sisi binadamu. Wewe nieleze tu.
Shemeji. Jaribu kunielewa, nipo sawa.
Hapana wewe nieleze, mimi najua kwa wewe hauko sawa. Unaonekana una msongo wa mawazo sana, unakusumbua kwenye akili yako.
Ni story ndefu sana.
Na mbona unataka kuniambia?
Sasa leo nataka twende shopping. Lakini sitaki kutembea kwa mguu na kubeba mzigo. Sawa eh? Karibu. Hadi shopping. Poa mwanangu.
Ah, nashukuru mwanangu.
Ah, naona sikuone sasa hivi rafiki yangu.
Ah, niko katika mishemishe tu.
Au sio?
Mungu mwenyewe ni bahati leo tumekutana bana.
Sawa, niko na shemeji yako.
Oh, ni shemeji yangu eh?
Yeah. Anaitwa Salma.
Ah, vizuri bana.
Salma, huyu rafiki yangu anaitwa Diego.
Mambo shemu.
Safi.
Kwema.
Kwema. Za kwako naye?
Nzuri.
Umependeza bana. Eh?
Ah, kawaida tu wakishua, si unajua tena rafiki yangu.
Kweli kweli kabisa namuona.
Yeah. Da, ndugu yangu.
Bei. Nyumba kwako.
Niache tena. Ah. Kwa hiyo
Asiani.
okay, basi naukuta pale mbele.
Mbona anawahi hivyo?
Eh?
Shida ni nini? Anaogopa tu. Mimi ni shemeji yako wala usio na wasiwasi.
Amna shemu, na nyumbani.
Na nyumbani. Haina tabu.
Haya, karibu nyumbani.
Karibu bana. Ah, sawa sawa.
Ah, ndio hivyo sasa mwanangu.
Ndio.
Unajua sio wazee wa kupoa poa mwanangu.
Ndio.
Niko zangu uwanjani pale napiga tizi ile jana ile. Si mwanangu, mara mtoto sakapita pale.
Huyu.
Mwanangu.
Wewe mwanangu wewe bana.
Swaga hizi kaingia kwenye kingi mtoto wa kike.
Ndio.
Dakika mwisho ponyeka katoroka kwao ujue.
Du.
Amekimbia kwao nini, nikakutana naye, toka naye kidogo hapo, then nilikuwa namrudisha nyumbani hapo. Yeah.
Kwa kweli mwanangu, mimi nimemwangalia, unaona nimemwangalia mara mbili mbili, mara tatu tatu.
Yeah.
Nazidi kumchora vizuri, yuko vizuri.
Kweli eh?
Kwa kweli umepata bahati.
Si unajua tena mimi huwaga sifanyi makosa kwenye kuchagua.
Ndio.
Yeah, hivyo ndugu yangu.
Na wanawake wa sasa hivi ujue kuwapata ni mpaka mtu unakuwa katika mazoezi, ghafla tu basi mwambie bana nakupenda, akakubali moja kwa moja, yani inakuaga ngumu sana.
Yeah. Ngumu.
Unaona?
Yeah.
Kama umepata chombo kizuri mwanangu.
Au sio mwanangu?
Yeah, siongee unafiki.
Okay, sasa mwanangu, mimi nilikuwa nina mpango nikishampeleka dogo nije kwako.
Ndio.
So kwa vile tumekutana haina noma.
Ndio.
Sasa tuelekee kwa yule mzee au vipi?
Oh, Mzee Bashiru.
Yeah. Ha?
Kwa kweli bana. Twende. Twende.
We Matonge. Kaka. Matonge. Kulikoni?
Ah, vipi dada?
Safi. Mbona hivyo unafurahia nini?
Hamna dada, niko sawa.
Mara mbili nakuita. Yaani huko huko.
Ah, niko vizuri tu dada yangu, hata huna shida.
Au wifi huyo?
Kuna lingine zaidi ya hilo?
Yaani ngoja nichukue dumu kwanza unihadisie vizuri.
Dada yangu. Unajua hapa nyumba nzima tunaishi wawili tu. Kwa akija na yule tunakuwa tuko watatu. Patakuwa panachangamka.
Sawa, hamna shida.
Au unasemaje?
Hata hamna shida kaka, tu usijali.
Hapo sipati picha siku ya harusi ninavyokujua. Dada yangu.
Fanya kama unaona. Naitwa wifi.
Sasa sikia nikwambie dada. Akija hapa nyumbani yule kidogo mazingira kwao kule geti kali. Sipendi atoke toke nje.
Hamna shida.
Sawa? Natamani siku moja ile harusi nini nakujua nawe unapenda shamba shamba nini.
Tena kaka. Hiyo siku ya harusi sipati picha.
We, tunacheza vimacho, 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 vimacho.
Ni macho wapi? Kuna kijimbo changu cha Kiruga.
Kipi hicho nishakisahau? Nikumbushie, tulikuwa wadogo juu muda ule.
Kaka.
Nikumbushie.
We fuko fuko ni fuko chini chini pagumu. Mama mwali nitampa nini maisha magumu. Kaka, yani majirani. Jana wa majirani watanikopa.
We, siambie.
Hatimaye na kuitwa wifi. Mlete tu kaka.
Basi huyu lazima aje hapa. Maswala utasimamia wewe au vipi?
Sisi ndo mama tena.
Yeah.
Eh? Tupo wawili tu kaka yetu.
Kama kawaida. Yaani tumepoa poa hapa, inabidi naye aje au vipi sasa?
Kakaangu. Usijali wewe mlete, hamna shida.
Au sio?
Mimi nitamleta. Mie tena. Atoki nje.
Yaani nakwambia moyo wangu hapa nina furaha bana.
Basi sawa, kaka hamna shida.
Dada.
Basi mimi niko ndani. Ah, mwenyewe umefurahi.
Haja kunywa.
Ah, ngoja nikuletee.
Haya.
Shem. Vipi bwana?
Safi.
Wema?
Kwema za kwako?
Ah, nashukuru.
Za siku?
Nashukuru Mungu.
Niambie.
Ah, tupo bana. Bana. Unakumbuka ile siku ambayo tulikutana kule na ule jamaa wako?
Ah, nimekumbuka.
Sawa. Ile siku nilikutazama sana. Elewa? Na kiukweli moyo wangu umevutiwa sana kwako. Unanielewa?
Lakini unajua mimi shemeji yako.
Ah, kila mtu ana moyo wake. Na hiki hapa mimi nazungumza kama mimi.
Huyo mtu mwingine yupo sehemu nyingine kabisa. Tunaongea tupo wawili tu hapa. Elewa? Alafu hivi wewe umempenda mtu yule hana chochote, atakupa nini?
Mapenzi tu.
Ah. Nisikilize kama utakubali. E bwana, mimi ni mtu ambaye ninaosafiri Zambia, Kongo, Malawi. Umewahi kuendesha gari wewe?
Sijawahi.
Hujawahi eh? Basi kama utanikubalia, nahisi utaishi vizuri sana. Kwa hiyo umekubali au?
Mbona bado mapema sana?
Mapema? Basi hakuna shida. Niandikie namba zako hapa ili tuzidi kuwasiliana. Usiogope. Okay. Kama unahitaji furaha, basi utakapoiona namba yangu naomba unicheki.
Haina shida.
Ajifikirie vizuri. Lakini nahisi huko kwa ule jamaa umepotea. Okay? Naomba unitafute.
Basi sawa.
Shukrani. Uende salama.
Haya. Haya, bye.
Sawa.
Oh, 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 ah. Nimepoteza muda wangu mwingi kwa ajili yako, alafu haujali, unaniacha solemba kudadeki zako we. Afu unanichiti na wanangu ambao nilikutambulisha ni shemeji zako, kuna nanananako wewe. Kinachoniumiza sio kuachana, nilijinyima nyima kujibanabana ili nikupe huduma, leo unaniona mimi sina maana.
Hello. Hello baby. Yeah, hello. Safi kwema. Niko nyumbani. Niko nyumbani. Kweli? Hey. Hata mimi nimekumisi mpenzi wangu, maana hizo SMS zako zinanichanganya kabisa. Mimi kwa wewe tu sina shida yoyote. Hata sasa hivi ukitaka mimi nakuja. Ah. Bwana baby, ukiwa unaongea na mimi usinitajie huyo mtu. Simtaki tena. Aya, okay, sasa hivi nakuja. Baada dakika 5 tu kujiandaa. Nakupenda. I miss you too. Mwah. Nakupenda. Asante baby, nakupenda sana. Hata mimi pia. Haya, poa. Dakika 5 tu mume wangu, nakuja sasa hivi. Okay, asante.
Oh my God, moyo unawaka moto, nashindwa kuhimili haya mateso, na kila napo move on haiwezekani, nikilala mimi namuota ndotoni, na sina jinsi nishamweka moyoni, nikitazama anga namuona kwenye walai na kuombea mabaya, ila mimi nasema yote sawa, na siwezi kukuita malaya, bania ni mbaya, kiatu chake dawa. Haya maumivu yatakwisha, haya maumivu yatakwisha, yatakwisha, haya maumivu yatakwisha. Oh no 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 no, yatakwisha. Yeah, yeah.
Niko hapa nje. Nishafika.
Oh baby. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wow. Oh. Mwa. Mwa. Karibu ndani bana.
Asante.
Ah, sawa.
Hapo kote kwako.
Yaani hapo kote kwangu. Si umeona huko nje huko. Umeona ma PS kila kitu. Si umeona? Ah, hujaangalia vizuri.
Nimeona.
Na gari nayo imeondoka. Wamepeleka car wash mami.
Ongea mpenzi wangu.
Eh?
Hapo pazuri.
Asante sana. Asante. Twende ndani. Karibu. Karibu ujisikie kama uko kwako. Hapa uko nyumbani kabisa yani. Shida umezitoka. Unaona? Yaani kule kwa ule sijui Matonge sijui nani, yaani ulikuwa unapotea sana mpenzi.
Alafu mimi nimekwambia nikiwa naye hapa usitaki unitajie huyo mtu.
Ah, nakuelekeza tu mpenzi, sawa.
Mimi sitaki bwana.
Ah, usikasi. Asante. Sasa baby, unatumia kitu gani kuletee?
Mimi sitaki chochote.
Utaki chochote? Ah, cha hizo bana. Yaani umefika hapa kwa mpenzi wako alafu usitumie chochote.
Kweli? Mimi nishakuwa nipigie tu simu pale nimetoka.
Hapana, hapana, sijafunzwa hivyo. Ah, nisikize sasa. Basi mimi kuna kitu ambacho nitakupendea.
Kitu gani hicho?
Ah, hata utumie hata unywe hata soda fresh.
Basi kwa kuwa umeamua mimi sina pingamizi.
Au sio? Oh, asante. Ngoja niende nikachukue.
Aya.
Oh, ho, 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 ho. Champagne, champagne. Fungulia huko huko. Shika. Furahika hapo. Enjoy. Enjoy kwanza vitu hivi. Ha.
Niambie mume wangu.
Ah, leo nilitaka nikutoe out lakini gari yenyewe yaani niliompa akaosha hadi sasa hivi.
Nilikuwa usinipigie simu.
Hatutatoa kidogo ukatembee tembee. Kwa hiyo usiwaze. Hebu tuende kwanza kidogo ndani tukapumzike kidogo mpaka gari inakuja.
Baby, kuna usalama kweli?
Ah, kuna usalama. Usijali.
Basi twende.
Twende tu. Ah. Hebu basi. Ah.
Nimeingia bila taarifa, sijui nitamkuta kweli. Kwa nibahatishe.
Baby. Mimi nimeenjoy.
Mbona utazidi kuenjoy sana mpenzi wangu? Sijui kule ulipata nini.
Yaani hata mshika.
Enjoy sana.
Ukinipeleka kule siku nyingine.
Tembea. Oh.
Salma,
Oya. Mbona unaingia humu ndani mwanangu kama vile chooni mjomba? Heshima gani Matonge?
hivi ni macho yangu au unachokiona kipo sahihi?
Kipo sahihi, haujakosea.
Diego.
Oya, nisikilize. Kwanza hujafanya heshima nzuri mwanangu.
Wewe una namba yangu wewe? Umeshindwa kunipigia simu?
Salma,
We koma. Unanijua mimi wewe?
Oya. Una mamlaka gani ya kuingia katika geti yangu? Kuingia humu ndani bila ruksa yangu?
ulikuwa ni rafiki bora sana kwenye maisha yangu. Na sikuwahi kutegemea kama ipo siku utanifanyia kitu kama hichi.
Baby.
Labda kilichoniponza nikakutambulisha kwamba wewe ndo mpenzi wangu. Lakini nakuahidi ipo siku Mungu atanilipia haya maumivu. Salma. Salma.
Jina langu.
Narudia tena. Mimi ndo mtu sahihi kwenye maisha yako.
Yaani wewe.
Sikiza sasa. Hakuna urafiki katika kitu kizuri. Unanielewa? Hauna pesa, usaidiwe nini?
Sawa. Asante sana.
Naomba utoke nje.
Nashukuru kwa hilo.
Naomba utoke nje.
Wewe ushaambiwa utoke nje, toka.
Salma, utanikumbuka.
Nakukumbuke nani? Kwa hizo shida zako, kwa hizo njaa zako.
Oya. Hebu toka nje mwanangu. Toka nje. Nitakuitia kelele za wezi. Oya.
We toka, si ushaambiwa utoke, unasubiri nini?
Hivi uelewi au?
Kuna mtu unayemjua hapo?
Diego ndo kunifanyia hivi mimi?
Sikiza sasa nikwambie. Mapenzi sio njaa.
Tafuta hela.
Utafute hela alafu ndo uishi na watoto wazuri kama hivi.
Baby bwana.
Utaenjoy maisha.
Baby bwana,
Hauna hela unahitaji mapenzi?
mtoe bwana baby, mimi hapa
Asante sana, nashukuru sana.
Toka nje, tafuta hela. Yaani unaingia humu ndani mwanangu kama chooni.
Salma.
Oya, toka nje bana. Chafu mkubwa wewe.
Na ukome tena kuingia kwenye nyumba zako bila taarifa. Achana naye baby, kishakuharibia Mungu.
Unachanganya kweli yani.
Usifikirie bwana, achana naye. Unajua mtu mwenye maskini wewe.
Sasa naingiaje ndani humu bila hodi?
No baby, achana naye, achana naye.
Eh? Anadhani kwa baba yake hapa.
Achana naye mume. Asituharibie mji wetu.
Na ndio maana anasema hivi, wewe ulipotea njia, unapenda watu ambao wasiokuwa na mwelekeo wote.
Baby.
Ni mtu gani sasa yule?
Basi ameisha, achana.
Kuna na nako wewe. Kinachoniumiza sio kuachana, nilijinyima nyima kujibana bana, ili nikupe huduma, leo unaniona mimi sina maana. Na kinachoniumiza umenifilisi, umenimaliza, afu unaniacha, umechukua mwango, umeniachia kiza. Walai na kuombea mabaya, ila mimi nasema yote sawa, na siwezi kukuita malaya. Bania ni mbaya, kiatu chake dawa. Haya maumivu yatakwisha, haya maumivu yatakwisha, haya maumivu.
Kwa hiyo sitakuja kupenda kama hivyo. Iwe mimi natuma hela, alafu mwanaume mwenzangu anakuja natumia tu hivi.
Hapana, siwezi kufanya
Kweli nakupenda sana ujue.
hivyo. Nyinyi tu wanaume. Uko Kongo huko sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi, kituo hiki una dem, kituo hiki una dem mpaka unafika sehemu husika. Kwa hiyo mimi hofu yangu kwako sioni one mimi sina hata shida.
Hamna. Ondoa wasiwasi. Na kama utakuwa una shida yoyote basi usikose kunipigia simu.
Okay, sawa. Mimi nakutakia safari njema. Ila tu usisahau huko.
Asante sana.
Sio tena unaenda tena huko jiji.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ya, siwezi kukusaliti. Na ndio maana nimekuita hapa. Ili mradi ujue kabisa moyo wangu uko kwako. Na wewe nisije nikaondoka basi ukawa tumesimu bana, nitumie hela alafu unawaonga watu wengine. Okay? Ya, hiyo iko.
Sasa namuonga nani?
Tunasafiri huko lakini tunatuma hela. Unashangaa mtu tunatuma hela, mnaonga wanaume wengine, unaacha nyumba unaliacha, basi mwanaume mwingine anaingizwa katika nyumba. Kwa hiyo sitakuja kupenda hivyo.
Hapana.
Okay? Ndio maana niko na wewe hapa.
Kwa hiyo furahi. Furahi. Asante, furahi.
Diego, ni macho yangu ama naota?
Hivi wewe mwanamke, mbona nifuatilia sana?
Mimi leo nakufuatilia wewe. Wewe mimi kuna maneno mimi nakufuatilia wewe.
Wewe, nani?
Ah, simuelewi hata mimi mwenyewe bana.
Amekuta jina lako?
Diego, nataka uniambie ukweli.
Si amekuta jina lako, muelewe vipi?
Jina ina sawa, sawa, jina inawezekana ananijua lakini mimi simjui. Mimi naweza nikaa na mtu kama huyu?
Wewe unijui mimi wewe leo hakunisahau mimi wewe leo.
Wewe mwanamke, naomba stop.
Dada. Dada.
Wewe naomba uachane na jina langu na usiniite jina langu.
Leo.
Sikujui au unijui.
Diego, wewe kunisaliti mimi wewe? Ina maana mapenzi yetu tulikuwa tunaonyesha wewe unanidanganya?
Hebu toka wewe. Wewe.
Diego, nimekukosea nini wewe? Mpaka kunifanyia haya yote. Nimemwacha mtu ambaye ananipenda, mwenye hisia na mimi, nimekufuata wewe. Leo kucheza na hisia zangu wewe.
Sasa nisikilize vizuri. Nilikuwa sikupendi na nakuchukia. Nakuchukia, yani sitamani hata kukuona. Wewe na popote ambapo utakaponiona mimi, basi uone kama msitu au bahari au moto. Naomba utoke. Usinichafulie siku zangu, naomba utoke.
Diego.
Wewe
Diego.
Wewe si ushamba utoki dada nini?
anielewi, namtia makofi sasa hivi. Ondoka, unang'ang'ania nini? Unanidai wewe? Unanidai, umesahau nini kwangu? Unataka nini sasa?
Ush.
Hebu wewe, inuka, usituharibie siku. Inuka, inuka, inuka.
Dada nenda, ukiacha achika, nenda.
Shika simu yako. Toka, toka.
Mpaka upigwe.
Toka.
Sawa, ina shida.
Toka. Mjinga wa mapenzi wewe. Mkakutana huko hauna hela, hauna nini. Nenda huko. Nenda wewe. Wewe.
Sawa, ina shida.
Naomba uondoke haraka sana. Wewe.
Kwa yote unanifanyia, malipo ni hapa hapa duniani.
Mimi ni baba yako, mimi ni mama yako. Unanilia mimi? Toka. Toka, toka. Toka. Kwa viatu vyako. Toka.
Wewe si uende dada mpaka upigwe.
Naomba uondoke wewe.
Dada, kumbuka nawe ni mwanamke. Yatakukuta kama ulionikuta mimi.
Yaani hawa wanawake hasa. Wewe ondoka.
So umeachwa achika.
Kwa viatu vyako ondoka. Ondoka. Beba viatu.
Unanihutubia mimi baba kwa nani nipo kanisani.
Nenda. Toka hapa. Mjinga wa mapenzi. Umekuja huku. Twende.
Hebu nisikilize kwanza. Unajua sijapenda hapa kilichotokea. Ni nani yako hivi? Eh?
Mjinga mmoja baby. Achana naye.
Ni mjinga kati ana haki zake timamu anakuta mpaka jina lako.
Sawa. Achana naye bana. Naomba tuondoke. Kashaharibu hata kikao chenyewe.
Mama.
Achana naye. Wajinga wa mapenzi hao.
Mabeki kibao walikuwa huyu sio yule mtu hatari kabisa. Alikuwa ni moja mbili. Wakiruka tu fedha kikaribia, unaambiwa
Basi ndio hivyo.
Kweli mazito shemu. Kumbe ndo alikukuta hayo.
Ila namshukuru Mungu.
Ila pole sana.
Kila lenye mwanzo.
Alikosa mwisho.
Kwa hapa nimetulia tu. Kuna ushauri nilipewa, niwe namkumbuka Mungu kila muda. Sasa ndio nilikuwa naandika.
Kwa kweli ndio kitu ambacho kilichobaki.
Ya, basi ndio hivyo shemeji yangu.
Sawa shemu, maana mtu mwenyewe ndo ameamua hivyo. Huwezi kumforce mtu. Na mapenzi hayaforsiwi. Mapenzi ni hisia. Haiwezi kama mtu ndio ana mpango na yeye, achana naye. Wewe tafuta life nyingine, maisha yako mengine yaendelee. Lakini hivyo unapokaa unalia, hiyo sio Kumaliza tatizo. Ni kitu ambacho tu ni flash, maisha mengine yaendelee.
Shemeji, asante sana kwa kunipa moyo
Sawa.
na pia nitakuwa pamoja na wewe.
Sawa, haina shida.
Basi mimi nikukaribisha tena nyumbani. Karibu sana nyumbani.
Yeah.
Sasa nilikuwa naishi na dadangu lakini kwa sasa.
Oh, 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 ah. Nimepoteza muda wangu mwingi kwa ajili yako, alafu waujali unaniacha solemba kudadeki zako we. Afu unanichiti na wanangu ambao nilikutambulisha ni shemeji zako. Kuna na nako wewe. Kinachoniumiza sio kuachana, nilijinyima nyima kujibanabana ili nikupe huduma, leo unaniona mimi sina maana.